Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al hadhihi al-majalisa khalisatan liwajhika al-karim. اللهم اجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Naendelea na darsa yetu ya tafsiri tukiwa katika surati Al-Anfal, na leo bimashiatillahi tutaangalia kuanzia aya 55 mpaka aya 59. Zinakuja aya hizi baada ya aya zilizotangulia ambazo zilikuwa zikibainisha ahwalul muhlikin, hali za wale wenye kuangamia, hali za wale wenye kuangamia. Ama aya tulizonazo 55 mpaka 59, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kubainisha hali za wengine waliobakia, kwa maana makundi mengine yaliyobakia, lakini na kupambanua hukumu zao. Fayaqulu subhana, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Hakika ya wanyama walio waovu zaidi, hakika ya wanyama walio waovu zaidi, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, na hao hawaamini. Inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya wanyama walio waovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, basi hao hawaamini, kwa maana wao wamekufuru hawaamini. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Anaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafafanua hao wanyama waovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema alladhina, ni wale ambao ahadta minhum, miongoni mwao umewekeana nao ahadi. Ahadta minhum, umewekeana nao ahadi, yani umeahidiana nao. Thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja ahadi yao. Fi kulli marra, tena kila mara, yani kila unapoahidiana nao wanavunja ahadi yao. Wahum la yattaqun, na wao hawamchi Mwenyezi Mungu. Alladhina ni wale ambao ahadta minhum, umeahidiana nao miongoni mwao, thumma yanqudhuna ahdahum, Kisha wanavunja ahadi yao, fi kulli marra, kila mara, wahum la yattaqun, na hali ya kuwa wao hawamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya iliyofuatia 57 akaendelea akasema, fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ukiwakuta vitani, yani ima ukiwakuta vitani, fasharrid bihim man khalfahum, basi wakimbize walio nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ima ukiwakuta vitani, fasharrid bihim man khalfahum, basi wakimbize wale walio nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana fambidh ilayhim ala sawa'in inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na ikiwa utaogopea, ikiwa utaogopa, yani utachelea kupatikana khiana, min qaumin, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na ikiwa utaogopea, utachelea kupatikana khiana, yani kwa watu fulani, fambidh ilaihim ala sawain, basi watupilie ahadi yao kwa usawa, watupilie ahadi yao kwa usawa, yani sawa sawa. Inna Allaha la yuhibbul khainin. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kufanya khiana. Kwa hiyo madamu utaogopea kwamba kwa sababu ya hilo kuna khiana ambayo itatokea kwa watu fulani, fambidh ilaihim ala sawain, basi watupilie ile ahadi yao sawa sawa. Inna Allaha la yuhibbul khainin, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofanya khiana. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Aya 55 akamalizia Allah akasema, wala yahsabanna alladhina kafaru, na wala wasidhani wale waliokufuru, wasidhani wale waliokufuru, sabaku, kwamba wao wametangulia mbele, wasidhani hivyo. Innahum la yu'jizun, hakika wao hawatashinda, wao hawatashinda. Kwa hiyo wasidhani wao wametangulia mbele, na uko kutangulia kwao mbele wakajiona labda wameshinda. Allah anasema innahum la yu'jizun, wao hawatashinda, kwa maana watakuwa ni wenye kushindwa. Tuangalie sharhu pamoja na maelezo ya aya hizi, takriban aya kama tano hivi. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika aya tulizonazo, aya 55, Ameanza kwa kusema inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya wanyama waovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna, hakika, sharra dawabi, wanyama walio waovu zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema Fakhru Razi katika tafsiri yake, i'lam, elewa, annahu ta'ala lamma wasafa kulla al-kuffari biqawlihi wa kullun kanu dhalimin. Tunakumbuka aya ya nyuma kule Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifia makufari akasema wa kullun kanu dhalimin, na wote, yani wote hao makafiri walikuwa ni madhalim. Wa kullun, wote hao makafiri, kanu dhalimin, walikuwa ni madhalim. Angalia neno lile pale kullun. Kullun, wanazuoni wa lugha wanasema limeingiwa na tanwini. Tunaona ile tanwini pale, wa kullun, tanwini yani kijialama tu hivi, dhama mbili ndio tanwini, dhamateni hiyo makeni dhama ngapi? Mbili, dhamateni. Dhamateni tu hiyo inabadilisha maana kubwa katika neno. Hiyo dhamateni tu inabadilisha maana kubwa katika neno. Na dhamateni hiyo ikikaa sehemu inaweza ikakaa badala ya sentensi, ikakaa badala ya neno, si tunaelewa? Au ikakaa badala ya herufi, ikakaa badala ya jina. Hiyo dhamateni hiyo. Sasa dhamateni iliyopo hapa, wa kullun kanu dhalimin, dhamateni hiyo anasema ni iwadun anil ismi. Tanwini hii iliyopo hapa dhamateni imekaa badala ya jina, imekaa badala ya jina. Na ukitaka kujua kwamba imekaa badala ya jina, neno kullu, ukija ukiona sehemu nyingine imekuja kullu alafu hakuna dhamateni, basi utakuta mbele kuna jina. Ukija ukiona imekuja kullu alafu haina dhamateni, imekuwa tu kullu, utakuta mbele yake kuna nini? Kuna jina. Ukiona ina dhamateni, basi mbele hakutokuwa na jina, jina linaondoka. Nimehifadhi aya nyingi najua katika Qur'ani ambazo zimekuja na kullu. Mnaweza mkanitajia mojawapo ili tuione, ambayo imeanza na kullu.
Kullu nafsin dha'iqatul
Umeona ile kullu, umeona kullu imekuja kullu na sio kullun, alafu mbele yake ikaja nini? Nafsi. Ile nafsi ni jina, umeona? Kwa hiyo imekosa tanwini pale kwa sababu mbele kuna jina. Kullu mri'in, umeona? Kullu mri'in bima kasabat rahina. Kullu mri'in, ile mri'in ni jina. Kwa hiyo kwa sababu ni jina limekuja mbele, hii kullu ikakosa tanwini. Sasa ukiitafuta nyingine utaitafuta kullu ambayo ina tanwini, utakuta mbele hakuna jina, kama ilivyokuja hii hapa, wa kullun kanu dhalimin, yani na wote nani hao? Ni tanwini iliyopo hapa imekaa badala ya jina lililofutwa, na jina lililofuta maana yake ni adh-dhalimun, ay wa kullu dhalimin, wa kullu al-kuffari imekaa badala ya makafiri, wa kullu al-kuffari kanu dhalimin, na wote hao makafiri walikuwa madhalimu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tanwini tu inapokutana na neno kullu. Kwa hiyo usihukumu kila sehemu ukasema tanwini iliyopo hapa basi kuna jina limefutwa. Ikutane na neno kullu. Umeona kullu, alafu ikutane na tanwini, Basi utajua jina limeondolewa. Ama kullu ikiwa haina tanwini mbele yake lazima kuwe kuna jina. Wailul likulli humazatin. Humazatin ni jina. Mbona imekuja wailul likulli, kulli na sio kulli. Okay, kwa hiyo pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowasifia makafiri kwa sifa mbaya, aliposema wa kullun kanu dhalimin, na wote hao walikuwa ni madhalim, kwa maana wote hao makafiri walikuwa ni madhalim. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwasifia hivyo, afrada ba'dahum bimizyati fi sharri wal inad, akawatenga wengine, yani kwa kuwaletea sifa nyingine, sifa ya uovu, sifa ya ukaidi. Ndipo pale aliposema inna sharra dawabi inda Allahi, ay fi hukmihi. Naposema inda Allahi, yani kwa maana katika hukumu yake Allah na katika ujuzi wake Allah, hakika ya wanyama waovu sana, hakika ya wanyama waovu sana ni nani hao? Alladhina kafaru, alladhina kafaru fahum la yu'minun, ni wale ambao waliokufuru basi wao hawaamini, kwa maana si wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anasema radhiyallahu anhu, hum Banu Quraidha, hawa wanaokusudiwa hapa ni Banu Quraidha, makafiri wa Banu Quraidha. Fa innahum naqadu ahda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walivunja mkataba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aanu alayhi almushrikin, na wakawasaidia washirikina. Hawa Banu Quraidha walivunja mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha baada ya hapo wakawasaidia washirikina fi yaumi Badri, katika siku ya vita vya Badri. Thumma qalu, kisha wakasema, yani wao wamevunja mkataba alafu wamewasaidia washirikina, tena usaidizi waliowasaidia waliwapa silaha, waliwapa silaha. Baadaye wakasema akhtana, tumekosea. Wakasema akhtana, tumekosea. Waliposema tumekosea, yani kawaida hata binadamu, maisha tunayoishi kila siku, amekuja mtu kakukosea, amefanya jambo ambalo hukumuelekeza au kakufanyia ndivyo sivyo, lakini mtu yule akaja akasema, bwana nisamee bwana, mimi nimekosea bwana. Unatakiwa ukubali udhuru wake, ukubali msamaha wake. Amekuja amekuomba radhi, kwa sababu ni kanuni, asiyesamehe na yeye hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madamu kakuomba msamaha, kubali msamaha wake. Kwa hiyo hawa nao wakasema tumekosea. Waliposema tumekosea, faahadahum marratan ukhra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga nao mkataba kwa mara nyingine. Baada ya kufunga nao mkataba kwa mara nyingine, fanaqadhuhu aidan yauma al-Khandaq, wakauvunja tena mkataba, lakini siku nyingine tena, siku ya Khandaq, katika vita vya Khandaq wakauvunja tena mkataba huo. Kwa hiyo Ibn Abbas anazungumza, anasema hao ambao wametajwa hapa sharra dawabi, wanaokusudiwa namba moja ni hawa Banu Quraidha, yani hawa ndio namba moja. Na tunaposema yani al-ibrat laysat bikhususi sabab, mazingatio katika aya katika Qur'ani si kwa kuangalia sababu gani au nani aliyetajwa, sio mazingatio hayo. Mazingatio tunaangalia, je, aya inawakusanya wote?
Inamkusanya kila anayefanana na hayo wale waliotajwa ambao ndio sababu. Sio, tunaelewa kwamba tusiishie kwamba kwa sababu ni Banu Quraidha, kwa hiyo wengine wakatokea ambao nao wanafanana na sifa kama za hawa, ina maana hawatoingia kwa sababu ni Banu Quraidha ndio waliotajwa. Hapana, wataingia na wengine ambao wanaofanana na hao. Inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya wanyama waovu sana katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inda Allahi tumesema kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, yani kwa maana fi hukmihi wa ilmihi, yani katika hukumu yake na katika ujuzi wake. Na tunaposema ad-dawabu, neno dawabu, dawabu lina maana ya kullu ma yadubu ala al-ardi, yani ni kila kinachotembea ardhini. Dawabu manake ni kila kinachotembea ardhini. Mfano Allah anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, na Mwenyezi Mungu ameumba kila, yani kila kinachotembea ardhini amekiumba kutokana na maji. Binadamu, mnyama, wadu, kila kinachotembea katika ardhi amekiumba kutokana na maji. Ndio maana akasema faminhum man yamshi ala batnihi, katika hivyo alivyoviumba kutokana na maji, miongoni mwao vipo ambao vinatembea kwa matumbo yao. Wanaotembea kwa matumbo ni nani hawa? Nyoka na ndugu zake wanaofanana. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, na wapo miongoni mwao wanaotembea kwa miguu mingapi? Miwili, ambao ni nani huyu? Binadamu. Wa minhum man yamshi ala arba'in, na miongoni mwao wapo wanaotembea kwa minne. Minne anayetembea ni nani? Ndio kina ng'ombe, kina mbuzi na wanaofanana nao. Kwa hiyo wote hawa wanaotembea kwa miguu miwili, wanaotembea kwa minne, wanaotembea kwa matumbo, wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kutokana na maji. Kwa hiyo wote wanaitwa daba. Wanaitwa nani? Daba. Sasa katika hawa wote hawa, katika wote hawa anasema inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya mnyama muovu sana katika hukumu ya Allah, hakika ya mnyama muovu sana. Ya maana tunawakusanya wote hawa wanaotembea kwa miguu minne, wanaotembea kwa miwili, wanaotembea kwa matumbo, wote tunakusanya, wanakuwa pamoja. Wakishakuwa pamoja, wanaanza kuvuliwa sasa waliokuwa waovu zaidi. Alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, ni wale waliokufuru. Kwa hiyo kumbe ataonekana nguruwe. Nguruwe leo anachukiwa sana, si ndio? Ukipita wewe ukamwona nguruwe, wakati mwingine hata mate unatema. Shekondo Shekondo anasema ndio, akipita pale akamwona nguruwe, yani wakati mwingine yastakzir, yani kuna ile hali ya kinyaa inatia ile, hata mate anatema. Lakini sasa huyo nguruwe ni afadhali kuliko huyu mwanadamu huyu alladhina kafaru, ambaye amekufuru. Yani huyu mwanadamu ni mnyama mbaya sana, ni muovu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata huyu nani, huyu nguruwe. Tunaelewa? Mfano wa aya kama hii, Allah anaposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu akijiangalia yeye anaonekana yeye ndio mwenye umbile zuri, pamoja na kuwa yeye ni daba, ni mnyama kama walivyokuwa hawa wengine wote wamekusanywa kwamba ni wanyama wote hawa, lakini mwanadamu yeye, mnyama huyu ambaye ni mwanadamu kaumbwa katika umbile zuri sana. Lakini kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasemaje? Thumma radadnahu asfala safilin, kisha huyu mwanadamu huyu tunamteremsha, tunamporomosha, anakuwa chini kuliko vilivyo chini.
Yani yule mnyama ambaye unamuona kwamba huyu hafai, mwanadamu yeye anakuwa chini zaidi, yani anakuwa ni hafai hafai kuliko huyu mnyama ambaye unayesema hafai. Lakini yupi huyo? Alladhina kafaru, yule ambaye amekufuru, ameyapinga yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanazuoni wa mantiki mara nyingi tunapokuwa madarasani huko alafu tunafundisha mantiki, tukasema al-insanu hayawanun natiq, kwamba mwanadamu ni mnyama. Mwanadamu, wanazuoni wa mantiki wanasema hivyo, wanasema mwanadamu ni mnyama, mnyama anayeongea. Hayawanu natiq ni mnyama anayeongea. Kwa sababu ukisema tu mwanadamu ni mnyama, yani kama mtu ambaye, yani kuna mtu anaweza akawa hajui mwanadamu ni nani, yani yeye ni mwanadamu lakini hajui mwanadamu ni nani. Ukimwambia neno mwanadamu, mwanadamu ndio nini? Inaweza ikatokea mtu akawa hajui hivi. Sasa unataka umfafanulie huyu mtu, ametoka yeye, ametoka mapolini huko majangwani, alafu anakuja mjini anakuta kuna maneno mwanadamu. Hii mwanadamu ndio nini? Ukamwambia mwanadamu ni hayawanu natiqi, ni mnyama anayezungumza. Kwa hiyo anaanza kufanya utafiti, anaanza kuangalia, anamwangalia mbwa, mbwa naye ni mnyama, lakini akimwangalia mbwa, mbwa hazungumzi. Anamwangalia ng'ombe, ng'ombe naye ni mnyama, ng'ombe hazungumzi. Alafu anamkuta sasa huyu anayetembea kwa miguu miwili, huyu naye ni mnyama, lakini anazungumza. Kwa hiyo moja kwa moja anajua, aha, kumbe mwanadamu aliyetajwa kwamba ni mnyama anayezungumza, kumbe ndiyo huyu anayetembea kwa miguu mingapi? Kwa miguu miwili. Kwa hiyo wanazuoni wa mantiki wanasema mwanadamu ni hayawanu natiq, ni mnyama, lakini mnyama huyu ambaye anayezungumza. Kwa nini wakamuita mwanadamu mnyama? Wamemuita mwanadamu mnyama anayezungumza. Mwenyezi Mungu amesema hapa, inna sharra dawabi, hakika ya mnyama muovu zaidi, inda Allahi, katika ilmu na hukumu na Mwenyezi Mungu ni nani huyu? Alladhina kafaru, ni yule aliyekufuru. Anayekufuru mbwa atakufuru au ng'ombe atakufuru? Hapana, ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye ambaye atakayekufuru. Wal maana, maana ya aya itakuwa inna sharra, hakika aliyekuwa muovu zaidi, ma yadubu ala al-ardi, katika wale wanyama wanaotembea ardhini, inda Allahi ay fi hukmihi wa qadaihi, katika hukumu yake Allah na katika kadai yake Allah, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Ay alladhina asarru ala al-kufri, ni wale ambao wameng'ang'ania, wameshikilia na ukafiri, yani wao ukafiri, ukafiri na wao. Kwa hakika hawa ni waovu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia hao waliokufuru kwamba wao ni wanyama waovu zaidi, kwa maana la sharra nnasi lilish'ari biannahum, yani kwa ajili ya kujulisha kwamba wao hao waliosifiwa hao, yani kujulisha kwamba wao wapo katika nafasi ya wale watu ambao yani wenye kujivua, wenye kujitoa na yale ambayo ni mahamidi, kwa maana yale yenye sifa nzuri, yale yenye kutajwa vizuri, akili. Wamejitoa katika watu wenye akili, wamejitoa katika watu wenye kuzingatia, wamejitoa katika watu wenye kutafakari, na ndio maana wakawekwa wao ni katika watu waliokuwa waovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum la yu'minun. Akamalizia aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema fahum la yu'minun. Kwa nini watu hao wamekuwa ni waovu zaidi mbele ya Allah? Ni kwa sababu wao si wenye kuamini.
Wao si wenye kuamini. Kwa kutokuamini kwao wakashikilia kupotea, wakashikilia ukafiri, wakawa ni wakaidi wenye kung'ang'ania yale ambayo yapo kinyume na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watu hawa sawasawa wakaonywa au wasionywe, wako vile vile, hawaamini, hawakubali, waonywe wasionywe. Mustamiruna fi dhalali wal inadi, ni wenye kuendelea na upotevu na ukaidi. Hawa ni watu waovu sana mbele ya Allah. Allah akawataja akasema, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hakika ya wale waliokufuru ambao ndio hawa sharra dawabi hawa, hakika ya wale waliokufuru ni sawasawa uwaonye usiwaonye, hawawezi kuamini hao. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum. Alladhina ahadta minhum, wale ambao umeahidiana nao, yani umewekeana nao mkataba, minhum, miongoni mwao, thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja ahadi yao, fi kulli marra, kila mara, yani kila mnapowekeana mikataba wanakubali, wameikubali hiyo mikataba, wameipokea, lakini baada ya hapo wakishaondoka wakienda huko mbele wanafanya nini? Wanavunja ile ahadi, wanavunja mkataba. Kwa maana hawa ni watu waovu. Bado inaendelea ile aya ya nyuma kuwataja watu waovu katika hukumu ya Allah, wale waliokufuru, wasioamini. Lakini pia sifa yao nyingine, unapowekeana nao ahadi wanafanya nini? Wanaivunja hiyo ahadi. Yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin, wanavunja ahadi yao kila mara. Duna an yafu, pasina ya kuitekeleza, yani hawaitekelezi ile ahadi, hawatekelezi ule mkataba, walau marratan wahida, japokuwa hata mara moja tu, min almarati almutaaddida, katika hizo mara zote nyingi ambazo mnapeana nao mkataba, wao wakishaupokea wanavunja, wanakuja wanatoa mkataba mwingine, wanavunja, wanapokea ahadi nyingine, wakifika mbele wanavunja. Kwa hiyo kila wanapopokea ahadi, wanapopokea mkataba, wanaivunja pasina ya kutekeleza. Hakika watu hawa ni sharru dawabi, ni watu waovu sana, ni wanyama waovu sana, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika swala la kuvunja ahadi hili watu wengi wanalo, wengi tunalo hili swala la kuvunja ahadi, kwamba tunakubaliana, lakini tukishakubaliana tukitoka hapa, mtu akifika huko mbele au siku ya pili ya jambo hilo ndio inatakiwa litekelezwe, ahadi amefanya nini? Kaivunja. Na katika kuvunja ahadi, kuto kutekeleza, ni katika alama za watu gani? Ni alama za wanafiki. Ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Katika hizo alama hizo, idha atumina khana, anapoaminiwa ukhaini, kwa maana ukishamwamini yeye anaenda kinyume na ile ya namna alivyoaminiwa. Lakini anapoahidi, idha waada akhlafa, anapoahidi anakwenda kinyume na hiyo ahadi, kwa maana hatekelezi, ambayo ndiyo hii inayozungumziwa hapa, kwamba anapoahidi anaahidi jambo, mnakubaliana jambo, lakini hilo jambo hawezi kulitekeleza. Akiondoka hapo hatekelezi. Na mkataba mkubwa ambao tulionao sasa hivi, mkataba wa time.
Mkataba wa time, kwamba mara nyingi watu wanakubaliana katika mashughuli mbalimbali, bwana, tutakutana saa fulani, tutaanza jambo letu saa fulani, saa 4 kamili. Ikitajwa saa 4 kamili hiyo manake ni saa 5, manake ni saa 5. Hiyo ni katika sifa mbaya, ni katika sifa za unafiki. Na unafiki si katika jambo zuri. Unafiki si katika jambo zuri, kwa sababu wanafiki wameahidiwa adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tukinge na tutoe katika sifa hizo. Alladhina ahadta minhum, wale ambao umeahidiana nao miongoni mwao. Thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja ahadi yao. Fi kulli marra, kila mara. Haya imekuja imetia msisitizo kwamba ahadi hiyo inavunjwa kila mara, yani sio mara moja, kila mara ahadi hiyo inavunjwa. Na ukishaona mtu anavunja ahadi kila mara, tutasema ni bahati mbaya? Itakuwa ni bahati mbaya? Yani kila mara, maana imekuwa ndio tabia hiyo. Hiyo itakuwa sio bahati mbaya, manake hiyo mtu amekusudia, ndio tabia yake. Ay anna haulai alqaum, hawa watu hawa, da'buhum, umeona, da'buhum yani tabia yao, sasa hali yao, naqudhul uhud ni kuvunja ahadi, kuvunja mikataba, fi kulli waqtin, tena kila wakati. Wa ma'a dhalika fahaluhum wa sha'nuhum annahum la yush'iruna khilala naqdhihim lil'uhudi bi ayyi taharrujin au khajal. Na pamoja na hivyo watu hao, yani katika kule kuvunja kwao ahadi, kuvunja mikataba, yani hawahisi jambo lolote lile, hawahisi jambo lolote lile kwamba labda kafanya kosa, amevunja ahadi, kavunja mkataba, kwamba labda amekosea. Haoni, yani anaona ni kawaida tu. Ikishafikia mtu katika hali hii, maanake ana hali mbaya, kwamba wewe kazi kawaida yako ni kuvunja ahadi, kuvunja mikataba, alafu unaona ni sawa tu, sawa tu. Unaingia katika kundi la watu hawa, inna sharra ad-dawab, hakika ya wanyama waliokuwa waovu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma bayyana subhanahu, kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha ma yajibu ala almu'minin nahwa haula'i naqidina li'uhudihim. Anabainisha ni mambo gani ambayo ni wajibu kwa waumini ya kuyafanya kwa hawa watu ambao ni wenye kuvunja mikataba yao, hawa ambao wanaovunja ahadi zao. Waumini nyinyi mnatakiwa muwafanyie nini watu hawa? Allah anabainisha hayo. Fi kulli marratin, tena wanaovunja mikataba kila mara, biduni hayain, pasina ya haya, hawana haya ya aina yoyote ile, kwamba kila tunapokubaliana jamani saa 4, yani yeye saa 4 huwa anafika saa 4:30, anaongezea nusu saa. Kila mkikubaliana saa 4, yeye saa 4:30, na akifika yani anaona kama amewahi, hali ya kuwa amechelewa, kavunja mkataba, hana haya ya aina yoyote ile. Au tadabburi lilawaqibi, au pasina kuzingatia mwisho wa huku kuvunja kwake mkataba, kwamba kama atakuwa anavunja mkataba kila wakati mwisho wake itakuwa nini? Hana mazingatio ya aina yoyote ile, hafikirii, haoni haya. Allah anabainisha nini cha kuwafanyia watu hawa, akasema fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Yani basi Kama ukiwakuta hao, ukiwakuta vitani, ukiwakuta wapi? Vitani. Fasharrid bihim man khalfahum, basi wakimbize wale waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Fa imma tathqafannahum, neno tathqafannahum min athqfi, bimaana alhadq fi idraki shay'in wa fi'li, yani kwa maana ule umakini wa kukikuta kitu na kukipata kitu au kukitenda kitu. Fa imma tathqafannahum fil harb, na ikiwa ukiwakuta, kama utawakuta vitani, fasharrid bihim, basi wakimbize, man khalfahum, wale waliokuwa nyuma yao. Ai, kwa maana hivi Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, innaka ya Muhammad, hakika wewe Muhammad, idha ma adrakta fil harbi haulai alkafirin, hawa makafiri ukiwakuta vitani, annaqidhina liuhudihim, ambao ni wenye kuvunja ahadi zao, wenye kuvunja mikataba yao, ukiwakuta vitani hawa na ukawapata, wahum Banu Quraidha, ambao hapa kama tulivyosema mwanzo walikuwa wanatajwa ni Banu Quraidha, lakini na wale wanaofanana na wao, wanaofungamana nao, ukikutana nao hao ukiwakuta, faf'al bihim fi'lan min alqatl watankil, basi wafanyie kitendo hawa, yani kitendo cha kuuawa na kitendo cha kuteswa kwa ajili ya kuwatenganisha. Kila mmoja ambaye katika hao ni mwenye kuvunja ahadi, mwenye kuvunja mkataba, wafanyie kitendo cha kuwatesa hao. Lakini pia aweze kufedheheka kila yule ambaye alikuwa au anayefanana na hao, ambaye hali yake ni kama ya watu hao, naye pia aweze kupata mfadhaiko na aweze kupata mazingatio. Kila atakayesikia, akisikia tu kwamba wale watu bana ambao hali yao ilikuwa ni kuvunja mikataba, waliwekeana mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakavunja mkataba, Banu Quraidha. Kwa hiyo kilichowapata kimewapata hiki. Wakishasikia kile ambacho kimewapata, basi hao watapata mazingatio na watajifunza kwa sababu ya kile ambacho kilichowapata wenzao. La'allahum yadhakkarun, huenda wakakumbuka au ili wapate kukumbuka. Hadha wa inna tilka al-ayata al-karima liman ahkama al-ayati allati turshidu al-mu'minin ila wujubi akhdhi al-mustamirina ala kufrihim. Tukiangalia aya hii, aya tukufu, imetoa maelekezo kwa waumini yale ambayo ni ya wajibu kuyafanya, kuwafanyia wale ambao mustamirina, ni wenye kuendelea ala kufrihim, wanaoendelea na ukafiri wao, wanaoendelea na ukaidi wao na kuvunja kwao ahadi, kwamba watu hawa wapate adhabu kali, akhdhan shadida, wapate adhabu kali, adhabu ambayo ni radian, yani itakemea, itawakemea na kuwatoa kule walikokuwa, ili jamii iweze kubakia, jamii ya Kiislamu iwe ni jamii ambayo yani yenye kutekeleza amana, yenye kutekeleza mikataba, jamii yenye utulivu, jamii ambayo ina haiba amama aadaihi, mbele ya maadui zake, kwamba ikionekana kwamba jamii hii ukienda kinyume bwana na jamii hii, lazima utatendwa vibaya. Kwa hiyo watu watajifunza, watu watakaa vizuri, watatekeleza yale ambayo amewaamrisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa'in. Hapa anatoa hukumu ya wale ambao wenye kuendelea na ukafiri, wakaendelea na ukafiri wao, wenye kuvunja mikataba yao. Amma alladhi takhsha minhumul khiyanata, ama yule ambaye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama utachelea miongoni mwao kwamba ukifanya hivyo itapatikana khiana, kuna khiana ambayo itapatikana kwao. Faqad bayyana subhanahu hukumahum, Allah akabainisha hukumu yao kwamba wafanywe nini hao. Akasema wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa'in, na ama au na ikiwa utachelea khiana kwa watu fulani, basi watupilie ahadi yao kwa usawa, watupilie ahadi yao kwa usawa. Ay hala kaunikum mustawin fil ilmi bitarhi alahdi, hali ya kuwa nyote mkiwa ni sawasawa katika ujuzi wa kuitupa hiyo ahadi. Fa ilmuka anta bihi li'annahu fi'lu nafsika, kwa hiyo hii itakuwa ni ilmu yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili jambo unalifanya wewe mwenyewe kama wewe. Wa ilmuhum bihi bi'ilamika iyahum, lakini pia na hiyo itakuwa ni ilmu yao wao wenyewe, kwa sababu ya wewe umejua, yani wewe ndio ambaye umewafahamisha wao. Yani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia, ukishaona kutapatikana khiana kwa watu hawa, fambidh ahdahum, itupilie mbali ahadi yao, lakini baada ya hapo na uwafahamishe wao pia watupe ahadi. Wala tuqatiluhum, na wala usiwapige baghtatan, yani kwa ghafla, usiwavamie ukawapiga ukawaua ghafla. Lialla yattahimuka bilghadri, kwa sababu watakutuhumu, yani watakutuhumu kwamba wewe umewafanyia uadui, umewafanyia ubaya. Walaisa hadha min sha'nika wala min sifatika, na hii siyo hali yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siyo sifa yako hii. Maana ya aya, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawajua watu ambao bainaka wa bainahum ahadun, watu ambao kati yako wewe na wao kuna ahadi, kuna makubaliano. Ukawajua hawa kwamba wao ala washqi naqdihim minhum, yani watavunja tu hii ahadi, hii ahadi ambayo unawapa wataivunja tu hii. Utawajua vipi? Biamaratin, yani kunakuwa kuna alama, kunakuwa kuna dalili, kuna ishara. Unajua kabisa kwa dalili hizi, kwa alama hizi, hii ahadi nikiwapa hawa watavunja, huu mkataba tunaopeana huu watauvunja huu. Ukijua kwa kupitia hizo alama, fatraha ilayhim adahum ala tariqin mustawin dhahir bi an tuallimahum Binabdhika ahdahum qabla an tuharibahum, basi ahadi yao hiyo itupilie mbali sawa sawa, yani kwa kuwafahamisha, wafahamishe kule kutupa kwako ahadi yao kabla ya kuwapiga, yani kabla hujaja kuwapiga wafahamishe. Hatta takuna anta wa hum fil ilmi binabdil ahdi sawa, ili iweze kupatikana sasa ujuzi kwamba wewe unajua kwamba hawa watavunja ahadi, lakini na wao pia wawe wanajua kwamba ahadi hii tutaivunja. Yani mapema kabisa, jamani, tunakubaliana, tunawekeana ahadi, lakini mimi ninapokuoneni nyinyi ahadi hii mtaivunja. Mapema kabisa, ahadi hii nakuoneni nyinyi mtaivunja hii ahadi. Msiivunje ahadi, kwa sababu mkiivunja ahadi kuna moja, mbili, tatu, kuna matokeo yake ambayo yatakayokuja, ili baadaye ikija ikitokea wamevunja ahadi alafu wakafanyiwa kile watakachofanyiwa, isitokee khiana ya aina yoyote, isionekane kwamba wewe mtume labda umewafanyia uadui, umewakusudia, lakini mwanzo kabisa ulikwisha wafahamisha kwa sababu ya zile ishara na alama ambazo ulikuwa unaziona kwao. Inna Allaha la yuhibbul khainin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kufanya khiana. Hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi wale ambao ni wenye kufanya khiana. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamaliza aya kwa kubainisha kwamba makafiri mahma kana, makafiri mahma kana, yani na wale ambao wanaofanana na hao washirikina, lan yanju, yani utaratibu ulivyo si watu wenye kufanikiwa. Washirikina, makafiri na wanaofanana na hao mfano wake, lan yanju, si watu wenye kufanikiwa. Allah kashasema inna lilmuttaqina mafaza, yani kufanikiwa kuko kwa nani? Kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndio wenye kufanikiwa, watafanikiwa katika dunia hii, lakini pia na kesho akhera watapata mafanikio makubwa. Washirikina, makafiri na mfano wa hao, lan yanju, watu hawa hawatofanikiwa na hawatookoka min iqabihi, kutokana na adhabu ya Allah. Ya lazima waipate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo huo, wabashara almu'minina bin-nasri, akawabashiria akawapa habari njema waumini kwamba waumini hao ndo watakuwa na nusura, hawa ndo watakaofanikiwa, ndo watakaopata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhana wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun, na wala wasidhanie wala wasifikiri wale waliokufuru kwamba wao ndio wametangulia, wasijione kwamba wao ndio wametangulia. Innahum la yu'jizun, wao hawawezi kushinda. Yani hali ilivyo ni kwamba wao hawawezi kushinda. Wala yahsabanna, na wala wasidhanie, alladhina kafaru, wale waliokufuru, kwamba wao kadisabaku, kwamba wao ndio wameshinda. Wala wasidhani hilo, au wao ndio wametangulia, wasidhani hilo. Kutangulia kwao wakajiona wao wataokoka na adhabu ya Allah, wakajiona wao ndio wao bwana, yani wao ndio kila kitu, kama walivyokuwa hali zao, hali zilivyo za makafiri. Yani makafiri wanajiona wao ndio tayari, sisi tunaelewa kwamba wao ndio tayari, yani wanachosubiri wao kuingia peponi ni kifo, kwamba kifo ndio kinachowachelewesha kuingia peponi. Hata wakati mwingine anakwambia njoo huku, nifate huku, fata njia hii, kwamba njia ile aliyokuwa nayo yeye kwamba ndiyo njia ya kuokoka, ndio tayari amekwisha okoka yeye na adhabu ya Allah. Kwa hiyo anakulingania na wewe muumini mwenye imani hiyo shekondo, Anakuambia na wewe okoka, fuata njia ya fulani hii. Allah anasema wala yahsabanna, wala wasidhani kabisa wale waliokufuru kwamba wao wameshinda, wasidhani hivyo kwamba wamekwisha tangulia. Hali ilivyo, innahum la yu'jizun, wao hawatashinda, yani kwa maana watakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay wala tahsabanna ayuha rasul, na wala usidhanie wewe mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam, usidhani wewe kwamba hao waliokufuru hao kad sabakuna, kwamba wametushinda sisi kwa sababu ya kufanya kwao zile khiana wanakufanyia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya khiana kuwafanyia waumini, wanafanya khiana kuwafanyia Waislamu, wanafanya shere, wanafanya mzaha, wakiwaona waumini wamepita wanasema inna haulai dhalun, hao ndio waliopotea hao. Umeona wanaopita hao na vikofia vyao hao, hao ndio waliopotea hao. Si ndio wanaoyasema haya? Wanasema hayo kwa kujiona wao wameshinda. Allah anasema wasidhani wao wameshinda, wasidhani wao wametangulia, wao ni wenye kushinda, wenye kushindwa, kwa maana hawatoshinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaona aya hizi zikitubainishia kuhusiana na hali za hao waliokufuru, kwamba watu hao si wenye kufanikiwa katika maisha haya ya duniani wala katika maisha ya kesho akhera. Kwa hiyo kinyume chake wenye kufanikiwa ni watu gani? Ni waumini. Waumini wacha Mungu, hawa ndio wana mafanikio makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Allahumma ij'al hadhihi almajalisa khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma ij'alha fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqak, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.